Na mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, miongoni mwa vitu muhimu sana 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 katika kaswida, lakini katika tasnia hii ya kaswida ni pamoja na keyboard. Na mbele yangu hapa nipo na mtaalamu lakini pia mzoefu, lakini tunaweza tukasema kama ni bingwa wa keyboard, na hapa namzungumzia Dr. Kamar Al-Wujudi. Salamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza ni jina la Dr. limekujaje?
Hili jina la doktori hili bana limekuja, nimepewa na shekhe wangu Shekhe Yahya bin Maarifa Vumbi, ndio alinipa jina hili la doktori baada ya kumfanyia kazi yake moja kubwa sana ile ya kifo cha Mtume.
Naona kinanda hiki, naona na kinanda hicho, vyote unapiga wewe?
Vyote hivi naweza kupiga mimi, lakini kwa sababu tutakuwa wawili itabidi nimpe nafasi na mwenzangu naye tupige wote kwa pamoja ili jambo liwe zuri zaidi.
Katika kaswida au tuseme katika muundo wa kaswida, kinanda kinachukua nafasi gani?
Kinanda kinachukua asilimia 80 katika kaswida. Kinanda kinachukua asilimia 80.
Maana kaswida haiwezi kuwa na ladha bila kinanda.
Basi umefunga, umemaliza.
Ujuzi huu ulipata wapi?
Ujuzi huu bwana, alhamdulillah nimesoma katika chuo chetu kinachoitwa Firqatu Salam ambacho kinaongozwa na shekhe wetu Shekhe Ismail bin Muhammad, ndo nilipojifunza ujuzi huu wa kupiga ala.
Kimekupa mafanikio gani mpaka kufikia sasa?
Ya, kimenipa mafanikio mengi sana alhamdulillah. Nimeweza kufika sehemu mbalimbali ambazo sikutarajia katika maisha yangu kama ningeweza kufika katika sehemu hizo, lakini alhamdulillah nimefika kwa kupitia chombo hichi ndege. Panda ndege kwa sababu ya hichi chombo.
Unahisi malengo yako tayari umeyatimiza yale ambayo unatarajia kuyatimiza ukiwa na ujuzi wako huu?
Bado sijayatimiza, isipokuwa yamefikia asilimia 70. Kuelekea kutimiza inshallah.
Hiyo asilimia 30 ni ipi?
Asilimia 30 nadhani hiyo ni confidential inshallah. Ni katika moyo wangu najua nini ninachokitaraji kupitia chombo hichi.
Nini ambacho unakiamini kwenye chombo hichi?
Naamini kwa sababu ni chombo ambacho mwimbaji akiimba kwa kutumia ala hii basi anaburudika na kuwa anachungwa katika key ambayo hawezi kutoka. Chombo hichi specialist kwamba kimetengenezwa kipo katika key, haidanganyi key yake. Key utakayoimba ndio hiyo hiyo.
Wakati wa kaswida unakuwa na ujasiri, kwa sababu unaweza kukuta watu wapo kama 10, 20, lakini wote wana uwezo wa kuweza kuwapigia kinanda na wakaperform vizuri. Hii inakuwaje?
Hilo ni kwa sababu ya kila mtu anathamini kazi yake na kila mtu kile alichopewa na Mungu ndicho anachokifanya. Hiyo ni baraka, na vile vile naweza kusema kwamba ni tunu ambayo Mungu amenijalia. Naweza kupiga hata wasanii 100, sio 20 tu.
Upo Baitulhalaal sasa hivi mara tatu, naamini mara zote umekuwepo katika Baitulhalaal zote tatu.
Hapana, Baitulhalaal ile ya pili sikuwepo kwa sababu nilipata dharura, nilisafiri nje kidogo ya nchi, nilitoka. Kwa hiyo sikuwepo katika Baitulhalaal ile ya pili. Lakini alhamdulillah Baitulhalaal ya tatu nimetiania na nipo hapa kama unavyoniona. Nimejaa.
Dau refu kidogo, mtu akikutaka umpigie kinanda.
Hapana, dau si refu kwa sababu ya Mungu na Mtume. Hapana, ni kuelewana tu bwana. Haya basi mimi nitakuja nitafanya hivi kupitia Mungu na Mtume, basi haina shida.
Mashabiki zako, lakini watu ambao wanaipenda tasnia ya kaswida, una kipi cha kuwaambia? Hususan kuna watu ambao wako interested, lakini pia kuna wasanii ambao wanatamani kuweza kupigwa kinanda, lakini wanaona da, mimi kumpata Kamaru inakuwa ni kitu kigumu sana. Nini ambacho unaweza kuwaambia hawa
Watu wangu nawaambia kwanza nawapenda. Kwanza kabisa nawapenda, lakini pia ikiwa pamoja na kuwapenda wasinichukulie vile wanavyohisi katika vichwa vyao. Swala la mtu kumsaidia kupiga ala au kumsaidia kurekodi kasida yake, hilo ni swala jepesi sana kwangu, haswa ikiwa ni jambo ambalo linahusu Mungu na Mtume. Kwa hiyo wasiogope, wanitafute, tutaongea.
watu? Watu wanakupataje sasa?
Kwa kunipata mimi nadhani ni maarufu mimi doktor, alhamdulillah, nashukuru hilo. Kwa hiyo
Lakini umaarufu wako haimaanishi kuwa mtu hawezi kutafuta kwa njia nyingine. Mtu anatafutaje?
wenzetu wazungu wameweka kitu chepesi sana ambacho unaweza ukampata mtu kwa urahisi. Wameweka mawasiliano ambayo unaweza wewe hata ukiwa Dodoma, mtu yuko huku Dar es Salaam, ukaongea naye na ukaweza kumpata na mkaweza kufikia mwafaka ule ambao mmetaraji kufikia. Kwa hiyo kwa namba ya simu akinipigia inshallah nitaonana naye 0712058510.
Ni ipi sasa?
Hiyo ndio namba yangu ya siri daima ni dawama.
Kuna kitu nimekisahau, unaimba na unapiga ala. Hivi vitu unaweza kuvimanage vipi?
Naimba vyote, yote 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 hayo naweza, ni katika ambayo Mungu ametujalia alhamdulillah rabbil alamin.
Nikushukuru sana basi.
Asante sana, karibu.